Tutegemee utofauti wa aina yoyote kesho?
Ah, kesho eh? Ah, kwa kweli hapo kwanza niwashukuru sana mashabiki wa Yanga. Nimepokea message zaidi ya 3,000. Wananchi wakinishauri namna ya kuingia kesho. Zaidi ya 3,000.
Zaidi ya 3,000.
Mmoja ananiambia bwana, tafute kifaru cha jeshi uingie nacho.
Ndio.
Mwingine kaniambia mwenyekiti, kesho uingie kama Osman Bey, njoo na mapanga tu.
Ndio.
Idea nyingi nimepewa na wanayanga. Yaani jinsi gani unajua wanayanga walivyokuwa na hamu kumsikia mwenyekiti akija kwenye tamasha.
Bado
Mimi niwaambie tu wanayanga, na narudia tena, na nyinyi waandishi narudia, kesho nimo.
Umo.
Kesho nimo. Takuwa wapi, nitafaa nini, hilo tulieni sasa.
Kinachosubiriwa sasa hivi ni kuona wewe utaingiaje, kwa sababu jana umemuona.
Hilo Ah, watu wanaingia wameazima nguo madukani yao, shehe utafanisha na mimi tukaingia na masharti usitoe hiyo lebo hapo.
Umeona semaji ameingia cheki na wowote yani.
Sasa shehe.
Kamanda fulani yani hivi. Cheki na wowote.
Yeah, Onesmo.
Umeona?
Sasa Onesmo jamani, au sikaingia kama Onesmo. Kwani yule anayemlinda Diamond aitwa si Onesmo?
Eh,
Huwaga anavaa vipi?
Hamna tofauti sana.
Sasa
Na amesema asifananishwe na mtu yoyote.
Ni kweli yeye atafananishwa bana Onesmo.
Yani kwamba Kwa namna ambavyo
Yule wa Harmonize anaitwa nani yule? Mnyama eh? Mudi Mnyama eh. Wapo wanayo hiyo nini, wanayo hiyo umoja wa Bouncers Tanzania wapo.
Kwamba wanasema
Kwa nafikiri jana yes, umoja wa Bouncers wamchukue mzao mmoja muongeze kwenye orodha. Lakini kichonishtua ni ndugu yangu, nimemtumia message. Sawa ndugu yangu, ndio umeshindwa kununua t-shirt ya 30,000 kweli mpaka unaambiwa usitoe lebo.
Ah, ile ambayo alikuja nayo.
Hakutoa Eh, haya lebo ipo nyuma kile t-shirt.
Ah, ile inaning'inia.
Eh, basi mashati ya dukani unajua nguo zamani. Ukienda kufanyia tangazo, wewe usitoe lebo utanunua hiyo ndio ile.
Ondoka nayo.